Sasa ukasafishe ule uchafu na utoe ule uchafu na vyombo uoshe. La, nikuletee mfanyakazi asafishe, aoshe vyombo, umlipe.
Nimesema nitasafisha mwenyewe, siwezi kusafishiwa.
Mi sioni ukifanya hivyo. Naona nyumba yangu chafu tu. Mi sijazoea uchafu. Haya, tuachane na hilo swala la usafi. Vyakula. Vyakula vinanunuliwa, havitoki mbinguni. Na nyinyi mmekuja kupanga hapa, sijaja kuwalisha. Nyinyi si watoto yatima. Mnatakiwa mnunue vyakula vyenu wenyewe. Ule mchele mliotumia jana, mafuta, chumvi, vitunguu vilinunuliwa. Kama mnahisi mnahitaji kula, nunueni vyakula. Nendeni supermarket mkafanye shopping. Mkiwa Kenya, si kuna supermarket mnafanyaga shopping? Mnashindwa nini kufanya shopping?
Hatukujua. Tutafanya shopping kesho.
Na hivi mlivyokula,
Vile tufanye mvisamee kwa sababu hatukujua utaratibu.
hakuna kitu kama hicho. Hivi mlivyokula mvirudishe. Halafu kingine, mmekula ice cream. Na ile ice cream mliyokula ile ni ya mwanangu yule mnayemuita mfanyakazi. Ni mkorofi kuliko moto. Sasa mrudishe ile ice cream kabla hajawafanyia usafi kama mnavyomuita.
Kwa hiyo umeanza kutugea vitisho vya kwenye hii nyumba.
Mimi sikufanyii vituko, nakwambia ukweli. Sisi ni watu wakarimu sana, lakini ukija kikarimu. Lakini ukitufanya sisi kama mbwa, basi tutakuwa mbwa kweli kweli. Kwanza hapa hatujaanza kung'ata, tunabweka tu, lakini kung'ata tunajua pia. Umenisikia?
Tusamee.
Mkanunue vitu mvirudishe, sio nikusamehe.
Yaishe Bigi. Tutafanya usafi na vyakula tutanunua.
Vile ulivyokula lipa. Mimi sio kazi yangu kuwalisha, mimi sio baba yenu.
Sawa Bigi.
Mtoke mwende mkanunue vitu vyenu. Fala Otieno.